Bwana asifiwe sana. He is the same man ambaye alifunga that shut the heavens for 3.5 years, and he is the same man ambaye anaenda kulia. Kama yeye alifunga tu mbingu kwa urahisi, mbona angesema tu sasa kunyeshe mvua? Ulisoma wakati Elijah alifunga mvua alifanya nini? Alisema tu hakutakuwa na mvua kwa kipindi cha miaka 3 na nusu, hakuenda kuomba. But when anataka kurelease another season, lazima angeenda kuomba. Bwana asifiwe sana. Si alikuwa na authority ya kusema tu sasa kunyeshe, kwa sababu sasa miaka 3 na nusu imeisha. Imekwambia it takes God and man to unravel ama kuachilia a new season. So kama mtumishi wa Mungu Elijah angeenda kuomba, hata kama alisema ati mvua ukame ita last for 3.5 years, mvua ingenyesha. Bwana asifiwe sana. Hata kama Mungu alisema nini katika maisha yako mpendwa, hata kama wewe ulitolewa unabii aina gani, hata kama huwa unaota ukifanya nini, hata kama unaotanga ukiombea viwete wakiinuka hivi, hata kama huwa unaota ukiwa na Joshua Selman mkihubiri Injili, Bwana asifiwe sana. Hata kama huwa unaota ukipanda ndege ukienda Texas kuhubiria watu, there is something to do beyond that vision that you are seeing. Hata kama unaota umefungua biashara kubwa, duka kutoka hapa mpaka kule, vision peke yake mpendwa, there is something else to back up with that vision that you have. Kwa nini mtumishi anasema nimesikia kelele ya mawingu na tena naenda kuomba? Kama umesikia kelele ya mawingu, sio automatically mvua inakuja, tuache inyeshe. Tena mbona anaenda kwa mlima? Amplify inasema akajitupa chini. Bwana asifiwe sana.